Safi, kwema.
Kwema, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Hala Mzeru, mwanachama wa Simba,
Unatokea wapi?
natokea Mwanagati, Kitunda ya Mwanagati.
Mwanagati. Kitunda. Sasa hivi naona umeshawahi hapa kuweza kuingia ndani. Unatarajia kitu gani ambacho unaenda kukitazama?
Mimi natarajia bwana tupate ushindi mnono, na nimewahi mapema kwa nafasi ili tupate ushindi mnono.
Kwa hivi karibuni toka muanze na kocha Mgunda hamjawahi kupoteza mchezo wowote. Wewe kama mwanachama una lipi la kuzungumza kwa Mgunda?
Mgunda kwa kweli ni kocha mzuri, toka ingie Simba hatujapoteza hata mechi moja. Na kweli tunamshukuru, kidogo tuko pazuri.
Kwa wana Simba bado mna imani na Mgunda?
Tuna imani na Mgunda, wana Simba tuna imani sana na Mgunda, aendelee. Tusitafute kocha mwingine tena, tuwe na kocha wetu yeye mzawa anatusaidia.
Tumeona mlipata sare na KMC, mlianza mara Matola mumtaki, Matola mumtaki, lakini bado yupo. Hivi hii inatengenezwa na nini kwa mashabiki kuweza kusema mkifeli kidogo mtu fulani hatumtaki?
Unajua mpira kuna awamu tatu: kushindi, kufungwa na draw. Sasa nashangaa watu wanamuona Matola ni mbaya. Matola sio mbaya. Matola hauskai na mambo mengine anayosema huwezi ukashinda mechi zote. Hakuna, hata Ulaya ipo anacheza watu wanafungwa na anaendelea na kocha yeye. Sasa sisi hapa kidogo Matola tumtaki. Sio nani Matola sasa anapanga njama hii tufungwe. Matola hana mambo kama hayo.
Tumeona mzungu ameshaondoka Simba. Je, kama nyewe mashabiki na wanachama kitu gani ambacho mnamisi kutoka kwa mzungu?
Mzungu kwa kweli ni mchezaji mzuri, lakini ameondoka sio mbaya. Kwa sababu yule amekuja kwa niaba ya yule kocha mzungu mwenziwe, yule mwenziwe kashaondoka, yeye lazima alikuwa mnyonge sana hapa. Lazima atamfuata mzungu mwenzake.
Kwa wimbo wenu ule wa kuhamasisha mlete mzungu bado mtaendelea nao?
Tutaimba tu kwa sababu tusharekodi ule watu, tutaimba tu lete mzungu kama kawaida. Angalau hayupo. Sasa usharekodiwa ule. Watu kwenye maredio wanapiga nini? Tutafanyaje sasa?
Sasa leo sasa Dodoma Jiji nao wanasema na jambo lao, wanataka wakate kibri nyie.
Wale watoto wadogo tu. Toka ipande daraja tushafunga mechi zote. Hajatufunga hata mechi moja. Leo tunapiga bao tatu hapa.
Bwana we.
Kweli nakwambia.
Tatu mzee wangu.
3-0.
Nani na nani ambao wanaweza kuingia kambani sasa?
Kambani. Kambani Chama na nani bwana Kibu. Chama zakapiga hata mabao mawili na Kibu moja.
Sawa sawa, nikutakie mchezo mwema.
Haya, mna tatizo bwana. Nashukuru sana.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.